Habari zenu wapendwa, habari zenu mabinti, habari zenu wakina dada ambao wenyeji yenu mnajitambua, habari zenu wanawake. Jamani, leo niko serious kidogo, niko tofauti na siku nyingine ambapo nikija tunacheka sana, tunaongea sana, lakini today I want to be serious kidogo kwenye hii issue. Issue ya leo ni kwamba nimekuja na ile kitu ambacho baada ya tendo la kitandani, baada ya kufanya mapenzi kitandani na mpenzi wako na mume wako. Jamani, kuna baadhi ya wanawake wanajitambua, lakini kuna baadhi ya wanawake hawajitambui. Naweza nikasema nikatumia lugha ya hawajitambui. Kuto kujitambua ni kwamba sijakutukana, ila nimezungumza kwamba labda huenda ukawa haujui madhara ya kile kitu, ndio maana unaitwa kuto kujitambua, ndio maana tunaita kuto kujitambua. Lakini nilikuwa nazungumzia kuto kujitambua kwa aina hii, baada ya lile tendo kitandani, baada ya kujamiana. Jamani, unakuta mwanamke kwa mfano mume labda kawahi kwenda kazini au mume bado kalala, mwanamke baada ya kutoka kitandani, na unajua kwamba usiku kucha umeshughulika kwenye lile tendo, umebimbilika na mpenzi wako, umebimbilika kutwa nzima kitandani na mume wako. Jamani, kitu cha kwanza ni usafi wa mwili wako, eh? Chukua maji, nenda kajimwagie, endelea na kazi zako, eh? Lakini wanawake wasiojitambua, mabinti wa dada wasiojitambua, mtu unajua kabisa umekeshea kile kitu, umekeshea lile tendo, eh? Kutwa nzima umebimbilika na mume wako. Mtu anatoka pale anaenda kufanya kazi zake, sawa, upo ndani kwako, labda haitochukua muda sana, lakini jamani, mtu anafanya kazi karibia lisaa lizima, mijasho imekumiminika, alafu ulikuwa haujaoga. Ukitoka hapo, umetoka hivi nje, umekuta wenzio wanapiga stori, kama ni asubuhi, si jambo gani la asubuhi limesikika hapo mtaani, na wewe mwenyewe umeshakaa chini na kujisahau na kuanza kuzungumza, kuchangia mada, hali ya kuwa unajijua kabisa hata mwili wako hujatia maji. Jamani, tunatia aibu, tunatia aibu jamani. Kuwa msafi, kuwa smart, kuoga kutokuchukulia muda gani? Kujimwagia sawa, umeona wewe huwezi ukaoga mpaka umalize kazi zako fulani fulani ambazo unajua labda zinaweza zikakufanya pia ukatoka mijasho mwilini. It's okay, chukua basi maji kidogo, nenda kwanza kajimwagie, ujisafishe sehemu fulani, ili kwanza at least ile harufu, maana yale mambo nayo yakikaa na ile joto jamani, sio mchezo kwa watu ambao tunaujua. Unajua kabisa huyu shoga leo hajatia maji, asubuhi hajatia maji. Utaacha watu waanze kuzungumza yanayowahusu, waanze kukuzungumzia wewe. Ukiambiwa mchafu, oh, mimi naambiwa mchafu. Kwa nini usiambiwe mchafu? Wewe ni mtu mzima na una akili zako timamu. Unajua kabisa umetoka kufanya lile tendo kitandani, eh? Unatakiwa uchukue maji, uende ukaoge, ndipo uendelee na kazi zako zingine. Lakini unakuta mwanamke huna huo muda. Umeosha vyombo, umechemsha chai, umetoka hapo si umepiga deki, umetoka hapo kama tena ndo ulikuwa na kijola, kama ulikuwa na kitenge na tisheti, gengeni. Yaani mtu akipishana na wewe, yani. Hebu jirekebisheni jamani. Tunatia aibu, eh? Mimi kama mimi, aise, mimi niko very free. Yaani nikiona mwenzangu huko hivi nitakuita nikwambie my dear. Utanichukia sawa, usinichukie sawa, lakini najua nimekupa fundisho ambapo kesho sidhani kama utafikiria kufanya hivi. Tujifunze kuwa wasafi, eh? Ukimaliza lile tendo asubuhi ukiamka, jimwagie maji. Hautopoteza muda mwingi, eh? Hautopoteza labda kusema masaa au hautoweza kufanya kazi zako. Kwanza ukishajimwagia maji, unaufanya mwili uwe fresh na kuendelea na kazi zingine. Lakini ukiamka pale umekurupuka, yaani ukimpata mwanaume anayejielewa, anashangaa huyu ni mwanamke wa aina gani? Umekurupuka kitandani, ndo na kile kikanga tena, si ndo kama na hicho kina dress nacho, ndo kama kilikuwa tena ndo yale mambo namna gani vipi yamegusia gusia, ushachukua na kitenge, ushafunga kiunoni. Baada ya kutoa ile nguo, uendelee ukaoge, uendelee na kazi zako zingine. We ni no, jamani. Jaribuni kuwa makini sana katika hizi issue. Kuweni wasafi, eh?
Usiwe tu mzuri wa kuchana nywele, usiwe tu mzuri wa kuvaa vizuri, jisafishe hata na mwili wako. Safisha mwili, vaa vizuri, nukia, pendeza. Inatakiwa uwe smart. Kwa hiyo naombeni jamani, tusitiane aibu. Wadada, mabinti, wanawake wenzangu, tusitiane aibu katika masuala haya. Kuoga hakumpotezei mtu muda, bali unakuwa smart. Na hata mume wako anajivunia kwamba nina mke msafi ambaye anaweza kujitunza. Kile kitendo kina heshima yake. Huwezi ukatoka tu pale ukaendelea na mambo mengine. Oga, jimwagie maji, endelea na mambo mengine. I'm sorry jamani kama nitakuwa nimewakwaza, lakini leo nimeamua kuzungumza kweli na nimekuwa very serious ili watu tupone. Tuepuke hizi njia za kudharaulika au za mtu kuonekana mchafu kwa mambo ya kujitakia. Nawapenda sana.